Na ya hapa nchini, maafisa wa usalama katika kaunti ya Homa Bay wamefanya mkutano wa dharura na wagombea kiti cha eneo bunge la Kasipul kufuatia mauaji ya watu wawili kwenye machafuko ya kampeni za uchaguzi mdogo. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Homa Bay, Ronald Mwiwawi, mkutano huo wa kiusalama uliafiki kuwa wagombea watafanya mikutano yao mbali na mahasimu wao wa kisiasa. Hata hivyo, wagombea hao Philip Aroko ambaye ni mgombea huru na mwenzake wa ODM Boyd Were waliendelea kulaumiana kufuatia matukio yaliyoshuhudiwa jana na kusababisha vifo vya watu wawili waliokatwa kwa mapanga baada ya wafuasi wa mahasimu hao kuvurugana.
Politics is not a matter of life and death. That is what we have agreed, and we want peace.
We've said that Boyd is my brother, and I'm not intending in any way to make things that are not possible for him not to be a member of parliament. I want him, if he beats me, I will raise his hand. I will support him. That is 100%. We also talked about peace. Peace will prevail. I'm not intending to make any harm to anybody.
Let me condemn the acts of violence witnessed yesterday in Kasipul. It's so unfortunate, and I would like to pass sincere messages of condolences to the two families who lost their beloved ones. It's very, very, very unfortunate.